Kuangalia ambapo Mungu anasema hivi, anamwambia shetani. Unajiuliza, angalia, Mungu na shetani wanaongea. Kuna mwingine anawaza, baba, shetani hili tunalijua liongea na Mungu kabisa. Mimi wakati nasoma Biblia mpaka nikawa natamani kulifuta neno ambapo anasema Mungu akaongea na shetani. Alafu mazungumzo yao sio yale ya moto kama wewe ambapo ukitokea usiku. Ukitokea usiku moto moto moto. Mungu amekaa shetani likapita. Kitabu cha Ayubu lilipopita, Mungu akaliuliza shetani, umetoka wapi? Likasema, nimetoka kuzunguka zunguka. Neno kuzunguka zunguka, nasema nimetoka kuzunguka zunguka huko na huko na umo. Mungu akasema, Mungu anaanza kujitapa kikao. Ayubu ni mtu anamcha Mungu, anampenda Mungu, watoto anao, biashara anayo, anamcha Mungu, anatoa sadaka kwa ajili ya watoto, anafanya mambo mengi kwa ajili ya watoto wake. Hana shida Ayubu. Alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu. Angalia ajenda ilivyoanza kukaliwa rohoni. Mungu akasema sasa, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Biblia inasema Mungu akasema hivi, Mungu akasema, akamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akaanza kumwambia, akamwambia hivi, huyu Ayubu anakucha wewe bure tu kwa sababu umemzingira. Ina maana neno kuzingira, ina maana adui kuna muda alishawahi kwenda kwa Ayubu akitamani labda kupiga watoto, kunyang'anya kibali, kumfanya achoke, kumfanya azimie, kumfanya asiende. Anasema kwa sababu umemzunguka, huyu anakucha wewe bure. Shetani anajitapa kwa Mungu, anamwambia huyo anakuimbia bure. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine, kuna kikao kinajadilika, unaacha kuja kanisani. Ukimwona mtu ameacha kuja kanisani, kuna kikao nyuma yake. Kama umekaa na mtu mwambie, wewe ulikuwa na kikao wewe. Yaani wiki haonekani, siku 4 haonekani, miezi 2 haonekani, kuna kikao. Akamwambia sasa angalia, akasema basi tufanyaje? Akasema angalia, hebu sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie hivi, wewe wanaowekoga vikao wana sababu za kueleweka, lakini ni vikao. Iko hivi, akamwambia anakucha wewe bure, basi tutupe magonjwa. Jamani, sio sababu hiyo. Uji kanisani kwa nini? Yaani jipu lilikuwepo hapa. Yaani sijui jipu hili. Yaani unajua mimi na nimeomba sana lakini jipu baba. Yaani baba nitakuja baba. Kikao. Si umeelewa? Kikao. Kuna kikao kinajadiliwa baada ya muda inatokea. Angalia kikao kimejadilika, Ayubu anaanza kupata matatizo. Watoto wanakufa. Kikao. Jamani kikao. Kikao tu. Watoto wanakufa. Kikao. Moto unashuka. Kikao. Matukio ya ghafla yanaipata nyumba yake, mpaka anapata magonjwa, mpaka mke wake anamwambia si mkufuru Mungu ufe tu. Mpaka mke wake mwenyewe anasema Bwana, ulikofikia umefikia stage mbaya, huu ugonjwa, huyu Mungu unayemtumikia huyu. Angalia, ajenda ni kikao. Ina maana inatufundisha kufilisika kwa mtu yoyote kuna kikao, kuharibikiwa kwa mtu yoyote kuna kikao, ujuaji wa aina yoyote kikao. Sijui umenielewa? Ujuaji uko hivi, usinione hapa. Yaani usinione nimeweka makali yangu pembeni. Mimi nimeokoka mwaka 1978. Nina ule moto wa enzi za Kolola. Yaani ule moto, yaani mimi niwaambie, hebu sema amen. Wana wa Asafu niwaambie ni kitu kimoja, labda niwaambie amen. Ukisikia mtu anasema hivi, mimi zamani nilikuwa naimba, ila sasa siwezi kujiunga na nyie kwa sababu nyie mna maneno sana. Ako ni kaongo, kaacheni, kabaki vile vile. Amen. Huo ndio unaitwa ule ujuaji. Kikao kimejadilika. Wito wako ni kuimba, huwezi ukaimba kwa sababu kuna ujuaji ndani. Na hata ukiambiwa huwezi kujijua kama unao. Ila mpaka upitishwe kwenye msasa. Msasa unaweza kuwa matatizo. Yeremia amenielewa bwana. Kwa wengine hata bado hawajanielewa jamani. Mpaka upitishwe na itajulikana baadaye. Utapitishwa kwenye msasa, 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 wenzako ndio wanakwenda. Tunapotumika hatutumiki kwa sababu tunalipwa mshahara. Tunatumika ili Mungu asikilize mahitaji yetu. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Ukiniona namwimbia Mungu ujue siimbi kwa sababu wewe ufurahi. Siimbi kwa sababu wewe ucheke. Siimbi kwa sababu wewe ukenue meno. Hapana, bali naimba bali utukufu wa Mungu ushuke. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Haleluya. Na yoyote anayemtumikia Mungu kwa uaminifu, awe wana wa Awe protocol, awe mahala popote, ninaachilia baraka ipenye ikufuate mwanangu kule kule ulipo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Angalia, kikao kinajadilika, matatizo yanaanza. Ina maana hata ugonjwa unaweza ukawa nao, tatizo lilianzia rohoni. Mtu anakaa kwenye madhabahu anasema aharibikiwe, aharibikiwe. Nikwambie jambo moja, usema amen. Mtu wa Mungu mmoja anaweza kuwafanya watu 40 au zaidi ya 40 wamtafuta. Sio, umeelewa? Katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho, ila sema unajidharau. Iko hivi, kuna mtu anaitwa Paulo. Kuna watu wakafunga wasile wala wasinywe mpaka wamwangamize. Angalia, wasile wala wasinywe mpaka wamwangamize. Wakasema Bwana, hatutakula wala hatutafanya mpaka tumwangamize Paulo. Mtu mmoja anawasababisha watu wafunge 40, zaidi ya 40, ili wamtafute mtu mmoja. Ina maana unaweza kuwa na hatima ndani yako, wachawi wakajiapiza wakufuatilie. Ndio maana maisha yako kuna muda kama yanakona. Mwaka huu unapata, mwaka ujao unapoteza. Mwaka huu unapata, ukipata unapoteza. Hujui fedha ilikoenda, hujui vitu vilikoenda, kwa sababu kuna vita kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana Mungu akisema akufungulia adui zako sasa hivi, mpaka utashangaa. Utashangaa una maadui wengi sana, ila ninayempenda huyu Mungu tunayemtumikia, hata wanapokuja kadha wa kadha, huwa tunawafagia kwa moto. Haleluya! Nikwambie jambo moja, hebu sema amen.